Hii ni Nuru Safarini Channel inakuangazia.
Hii ni zawadi kutoka kwa Bwana. Nasi kama washiriki wa mtaa wa Kakese tumeungana pamoja na familia ya mchungaji katika sherehe hii.
Hivi mtaa mzima hapa tumekuja kushangilia mbaraka wa pekee katika familia ya mchungaji. Haleluya.
Hawa ni baadhi ya washiriki waliobahatika kubeba huu mbaraka wa mtoto aliyetekana na Mungu. Hakika tulibarikiwa sana na tumefurahi sana katika tukio kama hili kutoka kwa pasta wetu.
Tunaanza kumsifu Mungu.
Na kusihi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Nuru Safarini Channel, hakika nuru njema huonekana asubuhi. Endelea kubarikiwa unapofuatilia matukio kama haya ya muhimu sana ambayo yataacha nyayo katika ubongo wa mchungaji pamoja na familia ya mchungaji. Hakika hii ni Nuru Safarini Channel.
Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji mnisikilize vizuri wasafiri wenzangu. Sikilize vizuri. Kama watoto wetu ni zawadi, wana wetu ni zawadi zitokazo kwa Mungu. Naamini huyu mtoto leo ni siku yake ya kuingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio hiyo pastor? Si ndio yuko hivyo? Mwana huyu ni mara yake ndiyo leo anaingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza basi. Wakati Yesu, unajua Yesu naye alikuwa ni mtoto. Mahali fulani katika kitabu cha Luka sura ya pili, Luka sura ya pili, Luka sura ya pili, ndipo neno la Mungu hapa linazungumza maneno yafuatayo. Ni kushirikisha pamoja kutambua ya kwamba mbaraka na katika wacha Mungu tunapaswa tutembee katika njia ya Bwana ambayo Bwana ametuelekeza. Na ndiyo maana hata ninyi siku ya leo ninawaalika sasa, kwa sababu ya mwaliko huu tulionao, hebu tutembee katika njia za nani? Za Bwana. Usitembee katika mapito ya mwanadamu, maana anasema tembea katika njia za nani? Za Bwana. Njia za Bwana zipi? Katika kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 22 tutasoma. Ulipotimia wakati wa utakaso wake Mariam kwa mujibu wa sheria ya Musa. Sheria ya nani? Kwa mujibu wa sheria ya nani? Sikiliza sana. Sheria ya nani? Akafanyaje? Basi Yusufu na Mariam walimpeleka mtoto wao Yerusalemu ili kumweka wakifu kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana kwamba kila mtoto wa kiume kifungua mimba atawekwa wakifu kwa Bwana. Nishukuru kitu kimoja kwa mtazamo wa mtumishi wa Mungu mchungaji. Yeye alipoona baraka umekuja mkononi akafurahi. Nakumbuka siku moja pasta, mimi nilichelewa sana kupata mtoto wa kiume. Naamini hata hili wewe kuingia. Nilichelewa sana. Sana. Na naona kila siku nilikuwa na ndoto mama siku atakapojifungua halafu nikapata kachanga, yani nitaruka. Sasa pasta ameruka zaidi, akasema ngoja nialike mtaa mzima washangilie furaha yangu.
Pasta azidi kueleza magumu na machungu aliyoyapitia wakati akihitaji kupata mtoto. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwake, lakini Mungu alimsaidia. Changamoto hiyo ilipita na alipata mtoto.
Ilitokea karibuni kama mara 4, si mara 5, mara 6. Tulikata tamaa kabisa, tukasema sasa basi. Ndio tunashangaa tu siku moja yeye akasema mbona naona hali si ya kawaida, ikiwa mwezi wa kwanza tena nikiwa chuoni. Kwenda kupima akasema ni mjamzito. Akasema umeangalia vizuri? Umeangalia?
Akasema nilikuwa chuoni na kipindi hicho tumehamia Kisaki. Mimi nilikuwa siamini, mimi ni Tomaso. Nikasafiri nikarudi nyumbani, kumbe ni kweli. Tena sio hivyo tu, amehangaika sana. Nikampeleka Dar, maana wa kwanza alikuwa anateseka tumbo, anaumia, mpaka tulikuwa tuna hofu kwamba huenda ukaporomoka. Lakini tukashangaa Mungu amesaidia, tumekuja mpaka huku, amejifungua. Mpaka siku zile zinachelewa, anasema Kristo wa neema yote. Siku zile ilikuwa kongamano la kwaya, niko hapa, hamkujua maumivu ambayo nayapitia, lakini kwa sababu ni baba wa familia, pia ni baba wa kiroho, lazima nionyeshe nini? Ujasiri. Lakini kiukweli kama mngefungua akili yangu, nilikuwa napitia wakati mgumu sana.